Mchezo wa kesho, lakini yeyote ambaye atakuwa yuko bora atashinda, na naweza nikatupa karata yangu kwa timu yangu ya Simba kwamba tutaenda kupata alama tatu muhimu kwa Young Africans.
Wakati huo unauchambua mchezo huu, umeutupia karata, ni umeweza kutupa, lakini una uhakika wa moja kwa moja kiasi kwamba mpinzani unamuogopa.
Siwezi kumwogopa mpinzani, ni mpinzani ambaye namjua, na ukiangalia kwenye game ambayo ni ya mwisho tulicheza nao, kwanza nimemkanda 2-0 msimu wa mwaka jana, na bado na kidonda sawa. Nimeenda kumnyang'anya kombe Tanga kule, nimechukua hata kama ni kwenye mikwaju ya penalty, kwa nini hajachukua? Maana kwamba mimi niko bora, umeona? Kwa hiyo ni uhakika kwamba kesho kipigo kiko pale pale, na atasema kwamba ni kwa nini amejileta pale kwa Mkapa.
Yanga huyu wa Gamondi,
Huyo huyo Utopolo wanayemuita Utopolo.
Yanga huyu anakwambia Yanga mwenye kikosi bora, mwenye Azizi aliyechukua mchezaji bora wa Oktoba.
Nimemfunga Yanga akiwa na Nabi Sembuse yeye, akiwa na Gamondi.
Kumbe Nabi mlikuwa mnamuogopa.
Kipigo kiko pale pale.
Nabi mlikuwa mnamuogopa.
Siwezi kumwogopa Nabi na nimempiga, sasa nimwogope Nabi wa nini?
Hebu tuambie mchezo wa kesho yapi ambao unatarajia zaidi pale uwanjani na magoli mangapi ambayo unayaona?
Kwanza naweza nikasema kwamba kitu ambacho nakitarajia mimi pale uwanjani kwa siku ya kesho ni game nzuri, sawa. Mshabiki wanaotoka hapa na wakwenda kuangalia game wawe na utulivu, umeona, waangalie game, game ichezeshwe kihaki, basi nadhani itakuwa ni game nzuri sana kwa
Kwa nini kihaki mzee wangu kwamba kuna sehemu, kuna siku ambao wamewakwamisha kidogo, labda haki hazikutendeka?
Hapana, kuna washabiki wengine wa upande wa pili, watoto wa mama mdogo huwa wanaongea ongea sana, si mara nini, si mara refa. Umeona? Kwa hiyo nataka hivyo visiwepo. Kila mtu aende uwanjani, atakayeangalia kwenye TV, angalie game ichezeshe kihaki, basi.
Sasa kwa nataka kuniambia ile mechi ya pale Tanga pale walisema kuna namna ambavyo zitafikiriswa.
Hakuna namna gani kwenye nani mpira wa miguu.
Hebu ambie kimya kimya, kuna kitu kilitokea siku ile?
Hakuna kilichotokea.
Walilaumu
Ila kwenye mpira wa miguu kwamba yule aliyejiandaa vizuri ndio huwa anashinda.
kwa kesho nani kajiandaa vizuri? Kwa sababu wote wako mazoezini. Kuna mmoja katoka kupiga mazoezi Bunju, kuna mwingine katoka Victown kupiga mazoezi, wanakutana kesho.
Kwanza nipo nyumbani. Kwa hiyo nikiwa nyumbani siku zote huwa lazima nitambe. Kwa hiyo kipigo labda yani lazima kinamuhusu tu kipigo. Na atapigwa mbili mtungi.
Tuambie sasa wachezaji ambao wanakupa kiburi na jeuri ya kuona kwamba kesho wewe lazima ushinde.
I say, na wachezaji wengi ambao wananipa kiburi. Sawa. Ukija kwanza kuangalia huko kwenye safu ya ulinzi, baba wewe Chemaloni. Wewe unaona nani mzigo na uwasha? Yupo Inonga Baka, mzee wa tackling. Baba, nakwambia kesho lazima wapigwe kama mvua.
Safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club imekuwa ni gumzo kwa sababu wachezaji wapo wengi, lakini wanaoanzishwa kuna wakati mashabiki wanasema sio wale wanaowataka. Kwako binafsi, kwa mechi ambazo zimepita, kuna mchezaji ambaye ameanzishwa akakudisappoint na unatamani kesho awepo?
Kwenye mchezo kila mtu huwa ni mchambuzi, sawa? Na mwenye majukumu ya mwisho huwa ni kocha. Yeye ndo anajua kwamba nani anayempa kitu kizuri mazoezi ndo huwa anampanga, sawa? Lakini kwa kusema kwangu mimi kwamba kuna mchezaji si nini nini nini, hapana. Kwamba yule anayeona kwamba ni mzuri, anayemuofa kitu kwenye mazoezi ndo huyo anapangwa.
Tukumbuke kwamba timu ni ya kwako, kocha ni muongozaji tu, yani timu ni ya mashabiki. Kwako binafsi unapendelea nani aanze katika mchezo wa kesho kwenye ile safu ya ushambuliaji? Kwa sababu pale kuna wachezaji wengi, kuna Moses Phiri, kuna Baleke, kuna Kibu Mkandaji, wapo wengi pale mbele. Sasa binafsi yako wewe, tumweke nani aanze?
Kwa mimi ningependa wamwanzishe Moses Phiri.
Moses Phiri.
Yeah.
Kwa nini wengi mnasema Moses Phiri kwamba kiwango cha Baleke kidogo kimeshuka kwa Moses Phiri?
Hapana, unajua kocha naye anaweza kaa na muono wake, lakini na sisi kama washabiki tuna muono wetu pia. Unapomwangalia mtu anavyocheza kama Moses Phiri ni mchezaji ambaye ni mzuri, sawa? Na naweza nikasema labda ni mchezaji ambaye hapewi muda mrefu wa kucheza, lakini unaweza ukaangalia tu kwenye kipindi kifupi ambacho huwa kocha anamuingiza, umeona? Huwa anamuingiza na anapata matokeo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi nitegemea kwa kesho angeanza.
Kwa Baleke kama vipi tumweke nje tu asicheze kabisa?
Hapana, Baleke naye ni mzuri, anaweza akaingia sabu au anaweza akachezesha double striker, inawezekana.
Bwana wewe, tuambie sasa ya kujivunia, kwa sababu pale mna Chemalon pale safu ya ushambuliaji ya wenzenu ambao ni watani, wana watu ambao ni hatarishi kweli kweli. Mkono wa kulia yupo Max Nzengeli, kijana mchomekeaji wa jezi mwenye mbio nyingi kweli kweli, umuogopi
Hata kipindi cha awali walikuwa wanasema hivyo hivyo, lakini tuliwakanda. Kwa hakuna mchezaji Yanga ambaye anaweza akatutisha Simba. Hayupo.
hadi yule mwenye kupiga mashuti makali aziki.
Hata apige mashuti makali. Yupo Kibu Denis mkandaji. Oh, unaona mambo yake baba. Hatari.
Hebu watumie salamu za mwisho mashabiki ambao wanaosubiri mchezo wa kesho.
Bana, mimi naweza nikawatumia salamu kwamba mpira wa kesho sisi ni watani, tunaenda kuenjoy mpira wa kesho. Tusigombane, tutaniane tu kama tunataniana, lakini mpira ni maisha na kuna maisha baada ya mpira. Hivyo.
Mwanangu, wakati tunamalizia, tuambie kitu gani ambacho mtu akikufanyia kesho utaumia na utakasirika. Yaani baada ya mchezo kumalizika, ikitokea matokeo yoyote Kitu gani ambacho mtu akikufanyia kiukweli utakwazika? Ili watumie salamu mapema kabisa, yani walipo wasije kufanyia hicho kitu.
Hapana, ni kunitukana tu.
Kwa mfano mkipigwa.
Hata kama tukifungwa asinitukane.
Kwambia oh, Simba ni kibonde.
Anaweza akasema kwa sababu hilo sio tatizo kwake, ni yeye anavyoona. Asinitukane tu. Lakini kwenye kunitania si hivi na hivi.
Kugusa shati vipi? Ukishapigwa 3-0 pale akigusagusa shati ya kushika.
Inategemea na mtu na mtu sasa, kwa sababu
Wewe kugusa na shati hivi.
Naweza nikawa na matani na mtu fulani, sawa, na mtu mwingine naweza nisiwe na matani.
Hapa hakuna mwanao hapa, mwanao sana.
Hapa mwanangu yupo.
Mwanao sana.
Sema
Mwanangu hivi huyu jamaa akifungwa zile style za kugusana mashati, oh umepigwa, huwa anakuaga kwenye mudi gani?
Sio kugusa tu, tunachanana hadi mashati tunachanana. Huo ndio ukweli wa ushabiki. Yaani akifungwa mimi shati nachana. Na nikifungwa mimi yeye shati anachana. Tena jezi za 35 40. Tunachaniana jezi.
Yamekuwa hayo tena?
Ndio ushabiki, ndio tunachaniana jezi.
Mwanangu wewe mwana Yanga au?
Ndio mwana Yanga ndio.
Oh, kesho baada ya kupigwa jezi imechanwa.
Jezi nachanwa, kwa nini sichanwe?
Sasa unaweza ukaona, sawa, unaweza ukaona hasira alionayo mwenzangu, sawa?
Nakuwa amepanic.
Amepaniki. Game haijaanza amepaniki. Sawa, hawa ndio wale ambao huwa analia baada ya mechi kufungwa. Analia, wanangoa viti hawa, wanajinyonga. Kwa ninachozungumzia huyu asije akajinyonga.
Unamuona? Watu wamepanic mjomba.
Hatupendi mashabiki wala shalasha, mashabiki wala shalasha ndo hawa.
Kwa jezi hayo mapema.
Jezi nachanwa kama natafuta hela. Chana jezi ndio ushabiki halisi. Huo ndio ushabiki kweli, unachana jezi.
Lakini mjomba kama vile mbona kaka pressure, mbona kila mtu anasema pressure?
Ndio ukweli, huo ndio ukweli, unamwambia ukweli. Huo ndio ukweli, unamwambia ukweli.
Sasa mtumie hata salamu mjomba, mtumie salamu.
Salamu,
Simba baada ya kuondoka Aziz Ki, huyo alikuwa ni Simba baada ya kuondoka Aziz Ki ndo kamia Yanga. Uongo kweli?
Ni kweli.
Sasa huyo tu sio mzalendo.
Kama kwa sababu Bwana, hizi ni tambo, kila mtu anatamba pande zake. Hakuna kile cha kitu kwamba sijui tamba pande zako pande zetu au tambi. Hapana, wanatambiana. Huyu anamtambia huyu, huyu anamtambia huyu. Lakini hawa wanakwambia wao akishinda mmoja mwingine jezi hana.